Mara baada ya taarifa ya Young Africans kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kufungiwa kusajili na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, yapo mengi ambayo yanaendelea kuibuka huku wengi wakizungumza mitazamo tofauti tofauti, hasa kwa kile ambacho kinaendelea. Rais wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Engineer Hersi Said, naye amezungumza ya kwake, lakini pia msemaji ama afisa habari wa klabu ya Young Africans namzungumzia Ali Shabani Kamwe, naye amezungumza ya kwake ya utofauti. Sasa hakikisho langu mimi ni kuhakikishia tu kwamba ukiwa hapa ndani ya Mkento Online ni kuweza kupata taarifa hizi kwa kina zaidi na kwa undani zaidi, na kama tayari umeshajiunga nasi kwa kusubscribe, nikwambie tu asante mwanamichezo, lakini kama bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, basi ni wakati wako mzuri zaidi wa kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe ili uweze kupata taarifa hizi za kimichezo kwa undani zaidi. Sasa taarifa iliyotolewa nataka nikuhakikishie, nikupe kwanza taarifa ya awali, then nije nikupe kile ambacho kimezungumzwa na Engineer Hersi Said pamoja na afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Nikwambie kile ambacho kiliandikwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, ambapo ilikuwa imeandikwa Tanzania Football Federation. Taarifa, klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huu umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili yani TMS. Licha ya kukumbushwa kufanya hivyo, klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kanuni na kuwasilisha taarifa ya sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA, ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania yani TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Ikapigwa saini hapo na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Aprili 12, 2024. Lakini pia imepitishwa na President Wallace Karia, email wallacekaria@tff.org.tz, General Secretary Kida Wilfred, email kidawilfred@tff.or.tz. Hiyo ni kwa upande wa taarifa iliyotolewa hapo jana, lakini sasa leo hii pia Engineer Hersi Said amewatoa wasiwasi wana Young Africans na kuwataka wawe watulivu katika kipindi hiki, akiandika na kusema, wanayanga wenzangu, kuweni watulivu na swala hili litaweza kumalizwa. Aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini afisa habari wa klabu ya Young Africans namzungumzia Ali Shaban Kamwe, yeye amesema katika ukurasa wake wa Instagram na kusema haya yote ni kufanya vizuri tu kwa Yanga, watu wengi wanaionea wivu Young Africans, kwa hivyo niwahakikishie tu wana Yanga, uongozi wetu kupitia mwanasheria wetu tunaendelea kuhakikisha swala hili linakaa vizuri zaidi ili tuweze kuendelea kuwa katika ubora wetu na kuweza kusajili katika dirisha kubwa lijalo. Kwa hivyo ni watoe wasiwasi wana Yanga, nguvu moja ya? Mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Akazungumzia huyo ni Ali Shaban Kamwe, ofisa habari wa klabu Young Africans. Asante mwana michezo kwa kufuatilia Mkento Online. Taarifa ni nyingi sana, cha kufanya uendelea kujiunga nasi kwa kusubscribe. Bonyeza maneno haya ambayo yameandikwa mekundu, haya ambayo yameandikwa subscribe ama meusi ambayo yameandikwa subscribe, moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii kubwa ya Mkento Online. Asante na.